Hiyo ambayo imekamilika ya kutoa mwili, na nafasi inayofuata ni utambulisho wa makundi mbalimbali.
Baba ametutoa mbali, Baba ametutoa mbali, Baba ametutoa mbali miaka mingi.
Wafiwa wote naomba tukae hapo karibu na spika.
Doto ni mwanachama mwenzetu, kwa hiyo tunapenda kumpatieni pole za dhati kwa kufiwa na baba yake mpenzi, ambaye pia kwa ujumla alikuwa ni mpenzi na mwanachama wa timu ya Yanga. Kwa hiyo tunalo pigo kubwa na pengo kubwa kwa kumpoteza mzee wetu. Tunaungana na wanayanga na familia ya Meki Mapigano kwa ajili ya kifo cha mzee wetu. Kwa hiyo kama wawakilishi wa Yanga tunaungana kwa kila hali na tuko tayari kutoa pole zetu za rambirambi. Kwa hiyo ndugu Doto, jisikie kabisa kwamba tuko pamoja na wanayanga kwa ajili ya kufariji. Asante. Na wale wanaohitaji kujiunga na umoja wetu mnakaribishwa, nafasi na fursa bado ipo. Asanteni sana.
Asante.
Kuchukua nafasi hii, nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti wa kwaya ya vijana Bomani, lakini mimi ni mwenyekiti msaidizi. Baraka Mapigano ambaye ni mwanafamilia wa hapa, wakati akiwa kule Bunda alikuwa akijihusisha na kikundi cha kwaya yetu, na hivyo sisi tulivyosikia taarifa ya msiba, ingawaje amekuwa hayupo kwa muda mrefu akimuuguza baba yake, tulivyosikia taarifa za msiba, sisi kama vijana Bomani pamoja na kanisa kwa ujumla tulichanga michango yetu, na ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kumfariji na kuifariji familia kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya mazishi tutaonana na Baraka, tutatoa kile ambacho tumekuja nacho. Bwana awabariki sana.
Asante. Anayefuata mwakilishi.
Pia tunawapa pole sana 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 mama yetu, mke wake na watoto kwa ujumla. Mungu awape uvumilivu na watie nguvu, na ndugu wote, wanakijiji wote, Mungu awatie nguvu. Amina.
Asante. Baada ya salamu za rambirambi
Ya marehemu Mtaki Meki James Mapigano. Kuzaliwa. Mtaki Meki James Mapigano alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1949 katika kijiji cha Bwasi Majita, akiwa mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa wazazi wake Mzee James Mapigano na Anastasia Nyandalo Mwenula. Elimu. Mwaka 1957 marehemu Mtaki Meki James Mapigano alianza elimu ya awali chekechea, ambao kwa wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Bush School. Mwaka 1960 elimu ya darasa la kwanza hadi 1964 akamaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyambono. Baada ya elimu ya msingi 1964 alijihusisha na michezo ya mpira na mchezo wa miguu kama riadha. Na mwaka 1967 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kama JKT, kwa sasa inayojulikana kambi ya Rwamkoma. Baada ya kumaliza jeshi JKT kujiunga na alijiunga na kiwanda cha kusuka nyavu cha samaki ambacho kipo Mwanza.
Kilichojulikana kama Mwanza Fish Night. Ndoa. Ndipo mwaka 1977 alifunga ndoa na Anastasia Kalunde Mauju na wakabahatika kupata watoto 10 ambao wako hai, wa kiume wakiwa 6 na wa kike wakiwa 4, alafu pia na wajukuu 23. Maisha ya kiroho. Tunarudi pale juu. Katika mwaka 1985 baada ya kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1973, marehemu Meki Mtaki James Mapigano alijihusisha na ndani ya kanisa katika swala zima la uinjilisti. Baada katika amejiunga katika swala la uinjilisti, na mwaka 1986 aliteuliwa na jimbo la Mara Conference kwenda PDD Bukoba kwa ajili ya kwenda kusimamia, lakini kwa sababu ya udhuru aliyokuwa nao hakwenda. Na baada yake mwinjilisti Marcel Makoba ambaye alikuwa tunamfahamu yule mzee ambaye alikuwa kipofu, ndio akachaguliwa kushika nafasi yake kwenda huko. Ugonjwa. Mwaka 2023 mwezi wa 12 marehemu Mtaki Meki James Mapigano alianza kusumbuliwa na tatizo la tumbo likiwa linauma kila wakati na kusumbuliwa na kusokota na migurumo ambayo ilikuwa hapa na pale, ambayo ilikuwa inamsumbua kila wakati. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali katika shule ya msingi ya halmashauri ya hospitali ya halmashauri ya Magu District, tatizo liliweza kubainika kwamba tayari iligundulika kwamba figo zake zimeshafeli. Lakini hatukusita kuweza kuchukua hatua za kuweza kumshughulikia na kutafuta tena vyanzo vingine vya vipimo vya ziada kuliko vya awali tulivyovipata. Lakini ndipo hiyo tarehe 26 mwezi wa kwanza akawa amekuja maeneo ya Geita katika hospitali moja inaitwa Sakamu Hospital kwa ajili ya kufanya vipimo zaidi. Na baada ndipo sasa tukatumia kipimo cha ultrasound na bado tatizo likaendelea kubainika, tayari figo zake zote zilikuwa zimesha feli. Tuliendelea na huduma ya kumuuguza na kupata matibabu, lakini bado hatukukata tamaa. Yawezekana tukasema kipimo hakijaridhisha. Tukafunga safari kuelekea katika hospitali ya Sekou Toure Mwanza kwa ajili tena ya uchunguzi zaidi kubaini tatizo linalomsumbua ni nini. Baada ya kufika Sekou Toure Mwanza, tatizo tena la marehemu Mtaki Meki James Mapigano lilibainika tayari kwamba tatizo lake bado ndilo lile, figo zake zote zimesha feli. Ndipo tuliendelea kuwa na huduma ambayo tuliweza kuitumia kwa wakati huo na kupata matibabu ambayo aliyoendelea nayo katika hiyo hospital. Ndipo baada ya hapo aliendelea na huduma zote alizopatiwa na maelekezo aliyopewa na madaktari, na tuliweza kuendelea tena. Na baadaye hapo alitoka tena kurudi kwa kaka yetu Elisha pale Magu kwa ajili pia kuendelea na huduma zingine. Ndipo baadaye tukapata tena tibabu ya Wachina waliokuwa wametoka China kwa ajili ya kuweza tena kumwangalia mzee kwamba ataweza kupata huduma gani tena ambazo angalau tunaweza tukaokoa maisha yake. Lakini iliendelea kushindikana. Ndipo vipimo vya awali tena vya Wachina vilionyesha tayari kwamba tena kuna tatizo la moyo wake umeshapanuka. Kuna tatizo tena lingine liloibuka tayari kuna tezi dume. Kuna tatizo la tatu ambalo lilikuwa la siku zote la kufeli kwa figo. Tuliendelea na huduma za awali za dawa alizotupatia na ndipo aliendelea kuzitumia. Ilivyofika tarehe 13 kama sikosea kuja 18, marehemu Mtaki Meki James Mapigano aliweza kuwapigia watoto wake simu kwamba ninahitaji nikamwone mama yangu na nirudi kwenye mji wangu kuendelea na majukumu ya kila siku ya maisha yangu. Na pia akaomba nahitaji watoto wote nijaribu kuzungumza na nyinyi. Lakini hatukujaribu kukataa. Tulijaribu kuitikia wito na ndipo tulifunga safari ya kutoka Magu. Sasa anakuja nyumbani kwake kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kibinadamu. Lakini ndoto zetu zilikuwa ni kumwokoa mzee wetu. Baada ya kuwa tumefika hapa, ndugu na majamaa na rafiki pia na wakaaji wa Bugoji na viunga vyote pia vya Saragana na sehemu zote hizi, Wengi waliopata habari walikuja kumtazama na kumsalimia. Lakini bahati mbaya, kauli ya Mungu haikupingana na alichokizungumza. Tarehe 26 majira ya saa 3 asubuhi, marehemu Meki Mtaki James Mapigano aliwaza kukata roho. Shukrani. Shukrani zetu tunapenda pia kuzipeleka kwa madaktari wote waliohusika kwa ajili ya kumuuguza na kutoa ushauri wao mbalimbali na kupitia vipimo, na bila hata kumsahau dada yetu Nyakwesi Jared Kamoga Liso akiwa anashikilia kitengo cha VVU pale hospital ya Sekou Toure Mwanza. Aliweka ushirikiano wa kutosha sana na mwingi na mwingi, na hata bila kusahau Chikwa Family walihusika kwa msaada mkubwa sana kufanya jitihada zozote za kumnusuru ndugu yao mpaka na michango mbalimbali kwenye grupu. Nao kwa mamoja tunapenda kuwashukuru. Mungu kwa umoja wenu mlionao wanachikwa, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda, na pale mlipotoa kwa ajili ya kuhangaikia afya ya ndugu yenu, Mungu aendelee kuwabariki na kuwapatia. Shukrani zetu zinaenda hata kwa viongozi wa makanisa, viongozi wa madini mbalimbali waliotoa taarifa hii, viongozi wa kijiji, wanaukoo pamoja na Jibaga's family, Jigaba family. Tunapenda pia kuwashukuru sana, mliweka umoja wenu na mliweka mamoja yenu na mlituunga na mlikuwa pamoja na sisi kila wakati kupiga simu kujulia kwamba ndugu yenu anaendeleaje. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Inafuata historia.
Marehemu Meki JP Mapigano alizaliwa katika familia ya Kiadventista wa Sabato. Alibatizwa tarehe 30 mwezi wa 3 1973. Kazi kanisani. Katika uhai wake marehemu Meki JP Mapigano alitumika kwa kazi za uzee wa kanisa, mkuu wa huduma, uchapaji, mwimbaji, mshauri wa vijana. Lakini ilipofika mwaka 1986 alipelekwa katika mafunzo ya APPD. Ugonjwa. Meki JP Mapigano alianza kulalamika juu ya afya yake kusumbuliwa na tumbo. Ndipo 2024 mwezi Januari alipelekwa Magu, hatimaye Geita kwa matibabu na kubainika ugonjwa wa figo kuferi. Kisha akapelekwa Sekou Toure, vipimo vikaonyesha tatizo ni lile lile la kuferi kwa figo. Aliendelea na huduma za matibabu akiwa huko. Kufikia tarehe 8 Novemba 24 alirudishwa nyumbani, ndipo kufikia tarehe 26 Novemba 24 majira saa 3 mauti yalimfika. Kuishi au kudumu kanisani. Marehemu Meki JP Mapigano amedumu kanisani kwa miaka 51. Mwisho wa story.
Mbinguni kwa mara.